Waqala libabawaihi, akamwambia libabawaihi, yani yule kahramana wake, mlinzi wake wa karibu, katibu muhtasi wake, akamwambia iti, nenda, balada hadha arrajuli, mji wa bwana huyu, yani akusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqala libawabahi, akamwambia yule mlinzi wake, private secretary wake, iti, nenda, balada hadha arrajuli, mji wa bwana huyu. Bila shaka aende Madina sasa. Wakallimhu, namsemeze, yani uongee naye. Watini bihabarihi, na uniletee habari zake. Wakallimhu, useme naye, uzungumze naye, na kisha watini bihabarihi, uniletee habari zake. Fakharaja, wakatoka wote wawili. Kharaja muthanna, nani? Yule ambaye kahramani na yule ambaye alokuwa ni nani? Katiban na hasiban wa Kifursi, ambaye jina lake ni Khurakhsara. Wakatoka hawa, fakharaja, wakaenda sasa wawili hawa, hatta qadima al-Taif, mpaka wakawasili katika mji wa Taif. Kwa hiyo wakatoka Ufursi moja kwa moja, moja kwa moja, mguu na nyika, mabonde na hata mpaka kadima, wakawasili katika mji wa Taif. Fawajada, wakawakuta, yani wote wawili, jada hii alifu hii muthanna, hawa bwana wawili hawa. Fawajada rijalan, wakawakuta watu katika mji huo wa Taif. Fawajada rijalan, wakawakuta watu binakhibin min ardhi Taif. Neno binakhibin kwa maana ni kwamba ni wanautajiri au wanautawala mji wa Taif. Binakhibin bimaana wanautawala au wanaumiliki min ardhi Taif, yani watu wa Taif. Fasalahum anhu, wakawauliza anhu, kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fasalahum, mabwana hawa wakawauliza watu wa Taif, anhu bimaana ani nabii, ani rasuli sallallahu alaihi wasallam. Tunamuuliza bwana mmoja hivi na hivi, ni Muhammad, yeye anasema ni Rasulullah. Tunamuuliza huyu bwana habari zake, yuko wapi, tunataka tumuone. Faqalu, watu wa Taif wakawajibu hawa mabwana, huwa bil Madina. Huyu yuko Madina, mbona mmekuja huku Taif? Yuko Madina. Huwa bil Madina, huwa mnamuulizia, huwa bil Madina, yuko Madina katika mji wake. Alihama Makka akaenda Madina. Kwa hivyo nyinyi nendeni Madina, huwa bil Madina. Wastabsharu bihima, basi ikawa hawa watu wa Taif wakapeana bishara njema bihima, kwa hao wawili hao, hawa mabwana wanamtafuta Muhammad Rasulullah, inaonekana kuna habari nzuri, wanaweza labda wanataka kusilimu. Kwa hiyo wastabsharu, watu wa Taif wakapeana habari njema bihima, kwa hao watu wawili wale walikuja kumtafuta Mtume sallam. Wafarihu, na wakafurahi watu wa Taif kwamba kuna watu wametoka Furs wanamtafuta Mtume. Wafarihu, wakafurahi. Waqala ba'dhum li ba'dhin, wakaambiana wao kwa wao watu wa Taif. Waqala ba'dhum li ba'dhin, wakaambiana wao kwa wao, abshiru, furahini, habari njema hizi, abshiru, furahini jamani. Faqad nasiba lahu Kisra malika almulk kafaitum arrajul. Mumana, maana yake ni kwamba Fursi, yani mfalme Kisra ameteuliwa. Faqad nasiba lahu Kisra, mfalme Kisra ameteuliwa kwamba ni mfalme wa falme, malikal mulk. Kafaitumur rajul, amekutosheni huyo. Ni msemo ambao ulikuwa ni wa furaha kuona da hawa bwana wanatoka Fursi Bila shaka huyu Kisra huyu atakuwa anataka kuslimu na kwamba yeye ni mfalme wa falme na atakuwa amekutoshelezeni. Kwa kifupi ikawa ni katika habari kama hiyo, abshiru faqad nasiba lahu Kisra, kwamba Kisra ameteuliwa kwamba ni mfalme, malikul muluk, mfalme wa falme. Kafaitumur rajul, amekutosheleni yule mtu. Naam. Fakharaja, hawa mabwana wakaenda sasa, wakaenda zao, anatoka Taif hao, wakaenda zao hatta qadima, mpaka wakawasili ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao ina maana waliwasili Madina hawa sasa. Fakharaja, wakaenda wale wawili, hatta qadima, mpaka wakawasili ala rasulillah, wakawasili kwa mtume katika mji wa mtume Madina. Fakallamahu babawaihi, yule ambaye alikuwa ni katibu mukhtas wa mfalme wa gavana wa Yemen, yule sasa akamsemeza mtume sallallahu alaihi wasallam, wakakutana naye. Fakallamahu babawaihi, yule bwana akamsemeza mtume, akawa ndio yeye kama ndo msemaji mkuu azungumza na mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqal, akasema maneno yafuatayo, akasema inna shaha nashahu, inna shaha nashahu. Hili ni neno la Kifursi, kwa hivyo aliingiza maneno ya Kifursi hapa. Malikal mulk, mfalme wa wafalme Kisra. Inna shaha nashahu ni cheo hichi, ni neno la Kifursi, lina maana ya cheo. Ina maana kuna vyeo viwili hapa, Malik al-Mulk, mfalme wa falme, na hili shahana shahu ni Malik al-A'zam, yani mfalme mtukufu. Kwa hivyo akaunganisha mfalme mtukufu shahana shahu, al-Malik al-Muluk, mfalme wa falme Kisra. Maneno haya anasema huyu bwana, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kad kataba ila al-malik Baadhan, mfalme Kisra ameandika barua kwa gavana Baadhani ambayo tushamzungumza hapo nyuma. Ya'muruhu, mfalme Kisra anamwamrisha gavana wa Yemen Baadhan an yab'atha ilaika, atume kwako wewe Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, man yatihi bika, yule ambaye atakayekupeleka wewe Muhammadi kwa nani? Kwa mfalme Kisra. Ya'muruhu, mfalme Kisra anamwamrisha Baadhani kwamba an yab'atha ilaika, atume kwako wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man yatihi, yule ambaye yatihi bika, atakupeleka kwake yeye Kisra huko Furs. Waqad ba'athani, na bila shaka amenituma mimi, ilaika, kwako wewe. Ni lugha zile za kidiplomasia unaita. Waqad ba'athani ilaika, mfalme Kisra amenituma mimi kwako wewe, litantaliqu ma'i, ili wewe uende ma'i, pamoja nami. Twende, nikupeleke wapi? Nikupeleke kwa mfalme Kisra Ufursi. Utoke hapa Madina mguu mosi, mai, pamoja na mimi, uende wapi? Kwa mfalme Kisra. Waqad ba'athani ilaika, amenituma mimi kwako, litantaliqu ma'i, ili uende pamoja nami kwa mfalme Kisra Ufursi. Fa in fa'alta, ikiwa utakubali, utafuata, utataka kufanya, basi kataba fika, ameandika kuhusu wewe mfalme huyo Kisra, ila malik almuluk, kwa mfalme wa falme, kataba fika, kwa maana kwamba ataandika kuhusu wewe ikiwa utakubali twende mimi na wewe kwa mfalme. Kwa hiyo ina maana mimi nitaandika kuhusu wewe. Kataba fika ila malik almuluk, kwa mfalme wa falme, yanfauka, akunufaisha.
Yani kama nitaandika ripoti kwamba huyu hana tatizo lolote. Kwa hiyo wewe kule ukifika Fursi kwa mfalme Kisra utapata mapokezi mazuri, utapata ile hadhi, yanfauka, bimaana atakupendelea, atakupa upendeleo mzuri. Na wayakufuhu anka, na yeye mfalme huyo Kisra ni kwamba ajizuie, atajizuia kwako, hatokudhuru. Wayakufu anka, atajizuia katika hali ambayo pasipo na kukuleta madhara. Lakini wa in abaita, ikiwa utakataa, hutokubali kwenda kwa mfalme Kisra. Wa in abaita, ikiwa utakataa, fahuwa ma qad alimta, basi tayari unajua wewe. Ma qad alimta, tayari utakuwa unajua. Fahuwa muhlikuka, kwamba yeye mfalme Kisra atakuangamiza wewe kwanza. Fahuwa Kisra mfalme wa Fursi, muhlikuka, atakuangamiza wewe. Yani maneno haya aambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ukikataa basi wewe unajua mwenyewe, fakad alimta, fakad alimta, bila shaka unajua wewe jinsi Kisra yani alivyokuwa na ule ushupavu wake na uhodari wake na ujambazi wake. Fahuwa muhlikuka, atakuangamizilia mbalini. Wa muhliku qaumaka, na atawaangamiza watu wako. Wa muhlik, na mfalme Kisra ni atawaangamizilia mbalini qaumaka, na vile vile wa mukharibu biladaka, na ataubomoa biladaka, mji wako atauvuruga vuruga. Mukharibu yani kwa maana atauvunja vunja kama siku za kisasa. Itakuja ndege zitarusha mabomu hapo, mabomu utarusha mji wote, magorofa yote yanakuwa kama vile kifusi. Ndio hii mukharibu biladaka, atauharibu na kuubomoa mji wako kama utakataa. Kwa hiyo maneno haya yote aambiwa nani? Aambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisa kinaendelea hapo sasa, tunakuja mahalu shahid, ile topic yetu sasa ndio inakuja hapa. Wadakhala ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, basi wakaingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wadakhala, alifu hiyo hapo ni muthanna, wawili wale, wawili wale, nani yule Kahramani na yule mwingine ambaye alikuwa ni Khuraksara. Fadakhala, ikawa wameingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ina maana kisa kilikuja pale yalojiri yakatangulizwa mwanzo, lakini hapa mwanzo pakawa hapakueleza. Sasa kina kama kina reverse, kinaanza mwanzo, walipoingia ndio inaanza hapa. Wadakhala, wameingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu ndo baadaye ikaja yale mambo yote maongezi yale, tumetumwa tukupeleke hivi tukuchukue twende lakini wameingia wadakhala ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam waqad halaqa, hali ya kwamba wamenyoa lihahuma, ndevu zao. Wale mabwana wawili, wajumbe wale wawili wameingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipofika Madina, Mtume yuko wapi? Akamwambia ni yuko ndani nyumba yake hii hapa. Wakaingia hodi hodi. Walipoingia mle ndani, hali ya kwamba wakad halaqa, wamenyoa wote wawili nini, lihahuma, videvu vyao vyeupe, wanasema kama balbu, na waafaya, wamefuga shawaribahu, masharubu zao. Waafaya, wamefuga shawaribahuma, yani sharubu zao wameziachilia zimekuwa kubwa. Kwa hiyo wakawa ni watu ambao wamekwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mnatoka wapi? Hasa kwa tumetumwa na mfalme Kisra na nini, lakini Mtume Videvu mbona balbu, masharubu haya. Ndio hii maana yake. Walipoingia pale ndevu hawana, lakini sharubu wamezifuga, wamezinyoa ndevu zote. Fakariha an-nadharu ilayhima, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukia kuwatazama. Fakariha an-nadhar, Rasulullah akachukia an-nadhar, kuwatazama, ilayhima, yani kuwatazama jinsi vile walivyo. Wamekuja watu wanatoka huko Fursi, wanaonekana ni makomando, wanaonekana wamejaza miraba sita, lakini videvu vyeupe vinang'ara kama balbu na masharubu makubwa kabisa kabisa. Bwana Mtume alichukia kuwatazama. Ndio story inaanza hapa sasa kwa mujibu wa topic yetu, ambayo hii ndugu zangu Waislamu ni moja katika jambo ambalo Waislamu tumelikosa. Tumelikosa vipi? Tumekosa suala la kuchukia kwa ajili ya Allah na kupenda kwa ajili ya Allah. Bwana Mtume SAW salam, kama riwaya itakapokuja mbele, ni kwamba amechukia kuwatazama kwa ajili ya Allah maumbile yao, yani ile haia yao, personality yao, mbona iko kinyume na vile ambavyo Allah ameamrisha. Allah ameamrisha watu wafuge ndevu, wakate masharubu. Hawa wao wamekuja ndevu wamezinyoa, masharubu wameyafuga. Alichukia sana Bwana Mtume kuwatazama, kinyume kabisa na tulivyo sasa. Hivi sasa hivi mtu mwenye kunyoa ndevu akaacha sharubu, sisi ndo tunafurahi kumwangalia, tofauti na mtume wetu. Yani tunasema za fulani bwana, jamaa handsome yule, handsome, handsome nini? Naona mustachi yule, kidevu cheupe, mustachi. Kwa hivyo mara nyingi hawa watu mafasi wale wanao act michezo na nini na nini na nini, basi mara nyingi ndio wanapendwa. Ukienda katika mafilamu haya ya Kituruki, sio ya kina nani kina nani, basi wanaonekana ni kwamba wazuri kwa sababu wamenyoa ndevu, wameacha sharubu. Akina dada zetu tena ndo kabisa, usiwaambie kitu, hawatoki katika runinga. Kisa nini? Yule steering bwana mzuri, sharubu zake, lakini kidevu cheupe. Wahindi tena wao sio kina Amitabh Bachchan, sio kina Dharmendra, Shashi Kapoor, sio nani nani, basi wana sharubu wanazo, ndevu hawana, basi ndio watu wanapenda. Lakini Mtume kumbe yeye alikuwa akichukia, akimwona mtu kafuga sharubu kanyoa ndevu, bwana Mtume hapendi. Lakini bil asifi shadidi, sisi tunashadidia, tunaona kwamba ni watu walioendelea waliofuga sharubu na wakanyoa ndevu. Thumma aqbala alayhima, kisha akawaelekea sasa, akawafesi wale mabwana wawili. Thumma, kisha bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aqbala alayhima, akawafesi wale mabwana. Faqala, akasema wailakuma, bimaana maangamio yenu nyinyi. Wailakuma, maangamio yenu nyinyi. Man amarakum bihadha, ni nani aliyokuamrisheni hivi? Man, ni nani amarakuma, aliyokuamrisheni nyinyi bihadha, kunyoa ndevu na kufuga sharubu. Wailakuma, maangamio yenu, ole wenu nyinyi, nani aliyokuamrisheni hivi? Qala, wakasema wale mabwana wote wawili, amarana bihadha rabbuna, ametuamrisha hivi kunyoa ndevu na kufuga masharubu mustachi, rabbuna, bwana wetu, yani wakikusudia Kisra, yani mfalme Kisra. Yani nini rabbuna hapa lina maana kwamba ni mfalme wetu, bwana wetu, ambayo wakimkusudia nani? Mfalme Kisra.
Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia wale mabwana, lakin rabbi, lakini Mola wangu mimi, qad amarani, bila shaka ameniamrisha, bi'ifai lihyati, ni kuziachia, bimaana kuzifuga ndevu zangu, wa qassi sharibi, na ameniamrisha kuzikata sharubu zangu. Lakin rabbi, lakini Mola wangu mimi, qad amarani, ameniamrisha bi'ifai lihyati, kuziachilia ndevu zangu, kwa maana kuzifuga. Kwa suala la kufuga ndevu ni amri ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa na Mola wake, na sio swala kwamba Bwana Mtume yeye alikuwa apenda kwamba amechagua mfumo, amechagua style ya kuishi afuge ndevu. Ameamrishwa, amarani rabbi bi'ifai lihiyati, na ameniamrisha qassi sharibi, kuzikata sharubu zangu. Thumma qala lahuma, kisha akawaambia, irja'a, rudini, rudini, hatta ta'tiyani ghadan, bimaana nijie kesho. Ta'tiyani ghadan, kesho, tomorrow njoni. Hatta ta'tiyani ghadan, yani njoni kesho, lakini kwa leo irja, rudini, nendeni. Hatta ta'tiyani, mpaka ni kwamba mnijie tena ghadan, kesho, lakini kwa leo irja, aya, rudini. Kwa hiyo mpaka hapa ikawa story imemalizika kuhusu wajibu, kwa sababu ukirudi katika fasli yetu inazungumza ujubu ifai liha wa qassu shari, wajibu wa kuziachia kufuga ndevu na kukata masharubu. Kwa hiyo hadithi imekuja kwamba lakinna rabbi qad amarani, lakini Mola wangu ameniamrisha. Wal amru yaqtadi alwujub, na amri siku zote inapokuja basi huwa inahukumu jambo lile liloamrishwa kwamba ni wajibu. Maelezo yanayofuatia huku mbele ni maelezo ya kukamilisha hii riwaya, lakini mpaka hapa ilikuwa ni mahalu shahid. Wa ata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-khabaru min as-samai, zikamjia habari bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka mbinguni. Wa ata Rasulullah, ikamjia bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam al-khabaru, habari minas samai, kutoka mbinguni. Kwa hiyo sasa akawa afunuliwa na Allah siri katika siri, matukio katika ambayo yatokea mbali, hakuwa mwenye kuyajua, sasa anajulishwa. Wa ata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ikamjia bwana Mtume sallam al-khabaru, habari minas samai, kutoka mbinguni. Habari gani? Anna Allah, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala qad sallata ala Kisra ibnuhu Shirawayhi, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemsalitishia mfalme Kisra mtoto wake wa kumzaa ambao akiitwa jina la Shirawaihi. Hili Shirawaihi ni jina la huyo mtoto wa mfalme Kisra. Kwa hivyo Allah akamsalitishia Kisra mfalme mwanawe, ibnuhu, mwanawe ambaye akiitwa nani? Shirawaihi. Fakatalahu, mtoto mtu akamuua baba yake mfalme Kisra fi shahri kadha wa kadha. Yani sasa hizi ripoti aletewa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa hazijui, ni habari za mambo ya ghaibu, aletewa kutoka mbinguni kwamba mtoto wa mfalme Kisra mbona amemuua baba yake mwezi kadha, shahri kadha kadha, lailata kadha kadha, usiku wa tarehe kadha kadha, min al-laili, katika masiku, baada ma madha min al-laili, baada ya kupita usiku yani masiku mengi, baada ya ma madha min al-layl, kwa maana hizi habari zilikuja baada ya kupita muda, sio lile tukio ambalo lilikuwa ni la live kwamba aua baba yake alafu pale pale mtume anapata zile taarifa baada ma madha min al-layl, yani hizi habari bwana mtume aliletewa baada ya kupita masiku. Sallatu alayhi ibnahu, kwamba Allah alimsalitishia mfalme Kisra mtoto wake anaitwa Shirawauhu, fakatalahu, basi akamuulia mbalini. Qala Alwaqidi, akasema Alwaqidi, qatala Shirawauhu abahu Kasra, huyu mtoto ambaye ni Shirawauhu alimuua baba yake Kisra lailata thulatha, yani usiku wa Jumanne. Kwa hii ni sherehe sasa. Ilikuwa ni usiku wa Jumanne, lailata thulatha, usiku wa Jumanne, liashri layali madhina min Jumada al-ula, ikiwa zimepita siku 10. Ashri layali madhina, yani zimepita siku 10 katika mwezi wa Jumada al-ula. Jumada al-ula kwa Kiswahili tunasema ni mfunguo 8, kwa maana kusema Rabiul Awwal, Rabiul Thani, kuna Jumada al-ula na Jumada. Kwa hiyo katika mwezi wa mfunguo 8 ndio yamepita siku 10, ina maana ni tarehe 10. Mwezi wa mfungo 8 tarehe 10, usiku wa kuamkia Jumanne, mtoto huyu alimuua baba yake ambaye ni mfalme Kisra. Mwaka gani? Min sanati saba, mwaka wa 7 Hijiria. Lasat saatin madat minha mumana, mpaka saa pameelezwa. Nasema lasat saat mumana, lasat saat yani ni 6 hours, 6 hours, muda masaa 6. Madhat minha, umeshapita usiku. Kwa maana usiku unaanza saa 1, usiku wa saa 2, usiku wa saa 3, saa 4, saa 5, saa 6. Ina maana masaa 6 madhat yamepita, ndo huyu mtoto akatekeleza uhalifu huu akamuua baba yake. Kwa hiyo tutasema kwa Kiswahili chengine ni kwamba saa 6 ya usiku ndo mtoto akamuua baba yake Kisra. Lasati saati madhat minha. Hadithi hii akhrajahu Imam at-Tabari katika Tarikh ar-Rusul wal Muluk. Nafikiri hapa pana takhriji tu, na vile vile wa Ibn Sa'd katika Tabaqat, na vile vile wa Ibn Abi Shayba, na akasema Sheikh Al-Albani rahimahullah katika taaliqi ala fiqh as-sira lil-Ghazali katika safha hiyo, hadithi hii ni hasanun, akhrajahu Ibn Abi Jarir ibn Jariri an Yazid ibn Abi Habib mursala. Almuhim, haya maelezo yote haya ni mambo ya takhriji za hadithi. Wandhuru, na vile vile tazama katika hali kama hiyo. Naam, hapa nafikiri kwa wale ambao wenye vitabu watakuwa wameona namna gani wajibu wa kufuga ndevu kuziachia na wajibu wa kukata masharubu kwa mujibu wa hadithi hii, lakini hadithi nzima ilikuwa inazungumzia ni hapa, lakinna rabbi amarana bi'ifai lihiyati. Hichi ndio kichwa cha habari kwamba Mola wangu ameniamrisha kuziachia ndevu, wa qassi sharibi, na ameniamrisha nizikate sharubu. Kwa hiyo hapa tumemaliza alfaslu alawwal ambayo ni ujubu ifai liha wa qassi ash-shawarib.